Tanzania kuwa mwenyeji wa michuano hii ni fursa adhimu sana ya kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo nchini Tanzania, hasa kupitia zao la utalii wa michezo. Nadhani wengi wenu mna taarifa ya kwamba tuna mazao mengi ya utalii. Utalii wa michezo ni moja kati ya mazao, lakini tuna utalii wa wanyamapori, utalii wa utamaduni, utalii wa fukwe, utalii wa mikutano, kuna utalii tiba na aina mbalimbali za mazao ya utalii. Kwa ni fursa kwa Tanzania kuonyesha mazao haya ya utalii yaliyopo katika nchi yetu, na hasa baada ya wiki chache zilizopita Tanzania kuibuka kidedea na kuwa kinara na kivutio bora, nchi bora ya utalii barani Afrika. Tulipewa tuzo 27 na moja kati ya tuzo kubwa kabisa ni kuwa nchi bora ya utalii katika bara la Afrika, Africa's Leading Destination. Lakini miezi michache iliyopita Tanzania ilikuwa ni nchi bora ya utalii wa safari duniani. Kwa hiyo bado tunaendelea kupata tuzo hizi, lakini pia hifadhi zetu za taifa, TANAPA katika hifadhi zao 7 waliweza kushinda tuzo nyingi, ikiwemo hifadhi bora ya taifa ambayo ni Serengeti kwa miaka 7 mfululizo. Na bonde la Ngorongoro limekuwa ni kivutio bora cha utalii barani Afrika. Kwa tuna vivutio vingi. Zanzibar ilishinda tuzo ya kuwa kivutio bora cha utalii wa fukwe barani Afrika na mazao mengine ambayo yalishinda tuzo hizi. Kwa hiyo sambamba na kuandaa mashindano haya, tunajisikia fahari kwamba tunapata nafasi ya kutangaza vivutio hivi na wageni wote watakaokuja, aidha kama washiriki wa mashindano au watazamaji, wapate fursa ya kutembelea vivutio hivi ili mchango wa sekta ya utalii wa michezo iweze kuongezeka na kuongeza pato la taifa. Kwa namna ya pekee kabisa, naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiye aliyewezesha Tanzania kupata fursa hii ya kuandaa michuano hii. Juhudi zake binafsi na uongozi wake madhubuti wa kuimarisha sekta ya utalii na michezo imewezesha yote haya. Na sisi kama watendaji tunamtakia kila la heri na afya njema, na aendelee kumjalia mema, na hasa katika jambo letu kubwa linalokuja la kihistoria mwezi Oktoba mwaka huu. Kwa niaba ya Bodi ya Utalii Tanzania, kampeni hii inajulikana Tinga CHAN, Tinga Tanzania. Tuna malengo makubwa matatu. Ya kwanza ni kutangaza vivutio vya utalii kupitia matangazo yote yatakayoruka kutangaza michuano hii. Lakini cha pili ni kwamba kuwaalika sasa wageni wanaokuja nchini Tanzania sanjari na kuangalia michezo, lakini waende kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii. Na ya tatu ambayo pia ni muhimu sana ni kwamba tunaamini tuna vituo viwili vya mashindano haya, Dar es Salaam na Zanzibar. Lakini ni namna gani tutawashirikisha wapenzi wa michezo walioko katika mikoa mbalimbali? Kwa Bodi ya Utalii Tanzania tukishirikiana na Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni, Sanaa na Michezo, tutaandaa maeneo maalum ambayo yanaitwa viewing centers, ambayo ni mikusanyiko maalum ambayo Watanzania na wapenzi wa michezo watakuja kuangalia mechi, lakini pia kupata burudani mbalimbali. Baadhi ya wasanii watakao perform kwenye viewing center hizi tuko nao hapa Leaders, tutakaoionyesha katika viewing center mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam, ikiwemo Dodoma, ikiwemo Mwanza, Arusha na Mbeya. Kwa hiyo karibuni sana Watanzania wale wote ambao hamtapata nafasi ya kuja Dar es Salaam kuangalia mechi hizi, mje kwenye maeneo yanaitwa viewing centers. Bodi ya Utalii Tanzania itawaletea michuano hii live kutoka katika mikoa hiyo. Ramadhani ameuliza kuhusiana na QR codes za kuweza kutangaza vivutio au taarifa za mashindano haya kidijitali. Ni kweli QR code kadhaa zimeshaandaliwa. Moja ni ya mashindano yenyewe ya CHAN ambayo ipo tayari, lakini pia tuna QR code za mazao mbalimbali ya utalii ambazo zimeshawekwa hadharani na wenzetu watawakabidhi, na zinapatikana wapi. Maeneo yote ambayo tunafanya communication zitakuwepo QR code za kueleza vivutio na ratiba nzima. Tumeanza kidijitali, pia tutaendelea na kidijitali. Ya pili ni ushirikiano. Ramadhani ameuliza ushirikiano na TFF. Tumeendelea kufanya mikutano kadhaa na TFF, lakini pia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na wadau mbalimbali walioko katika mnyororo wa thamani wa sekta ya utalii wa michezo. Kwa hiyo lengo ni kwamba wageni hawa wanapokuja waweze kupata taarifa za kutosha. Mechi zitakazochezwa ni nyingi na wapo ambao hawatakuja kwenye mechi tu. Kuna wale ambao wanakuja kwenye mechi alafu baadaye aende akatembelee vivutio mbalimbali. Kwa hiyo tumekwisha andaa wadau, wamekwisha andaa vifurushi mbalimbali, tour guides watakuwepo, tour operators wameshaandaliwa. Kwa hiyo baadhi ya vifurushi na packages mbalimbali zimeandaliwa. Kwa hiyo tutawapa namna ya kuwasiliana nao ili yeyote yule anayehitaji kutembelea kivutio chochote ndani ya Tanzania bara awe Tanzania Zanzibar atapata fursa ya kutembelea na package kadhaa zimekwisha andaliwa tayari.
Namba ya simu, ile namba ya simu ile ambayo iko kwenye hizo bajaji hapo, ukiangalia tu bajaji yote unaiona.
Naam. Ya simu ya kwetu. Yeah. Ya, tuna namba ya simu ambayo pia iko kwenye communication zote, ambayo kwa taarifa zaidi anaweza kupiga simu namba 0761 88 00 00, 0761 88 00 00. Hiyo ni namba ambayo ni hotline na kuna mtu yuko masaa 24 kutoa taarifa zozote za ziada zinazohitajika. Lakini pia mkitembelea website ya Bodi ya Utalii Tanzania, website ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, website ya Wizara ya Maliasili na Utalii, mtapata taarifa rasmi. Lakini pia kuna taarifa zingine zitatolewa kupitia mikutano itakayoendelea kufuata. Karibuni sana, niwatakie mchana mwema. Karibuni kwa Mkapa tarehe 2 ili tuweze kuiheshimisha Tanzania kama mwenyeji wa michuano ya CHAN. Asanteni sana.
Nashukuru sana mkurugenzi kwa kampeni hii nzuri na inahamasisha Watanzania kushiriki na kujitokeza kwenye mashindano haya ya CHAN, lakini pia Watanzania pamoja na wageni wetu kwenda kutembelea vivutio vyetu ambavyo amevieleza hapa mkurugenzi. Kwa upande wa sisi wizara, maandalizi kwa kweli yameshazungumzwa sana, yako kamili 100%. Hata sasa hivi timu ikitaka kwenda pale Lupaso kwa Mkapa au kwenda Amani, tuko vizuri kwa ajili ya kuanza mashindano. Nizungumze tu kwamba tunawahamasisha Watanzania wote Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam kufika uwanja wa Benjamin Mkapa kama ameelezwa, VIP kiingilio shilingi 10,000, VIP B 5,000, alafu mzunguko shilingi 2,000. Kwa hiyo hauna sababu ya kuacha kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia pale Amani Zanzibar. Kikubwa zaidi katika wizara, katika kuhamasisha mashindano haya tumeyafunganisha pia na burudani kama alivyoeleza mkurugenzi Mafuru, kutakuwa kuna burudani mbalimbali kwenye vituo mbalimbali vya michezo vya kuangalizia mashindano haya katika mikoa mbalimbali aliyoitaja. Lakini pale ndani ya Benjamin Mkapa tarehe 2 mwezi wa 8, siku ya ufunguzi, kutakuwa kuna tamasha kubwa la singeli la CHAN. Baada ya kuangalia mpira saa 2 usiku, baada ya hapo ukitoka usitoke kwenda nyumbani, utakutana na wasanii mbalimbali ambao watapiga singeli ya kufa mtu pale. Wasanii wote ambao mnawafahamu hapa nchini watakuwa wanatoa burudani pale. Kwa hiyo ni kuhamasisha Watanzania wote tuingie tukaujaze uwanja. Ukitoka kuujaza uwanja unashuka tu pale chini unaanza burudani mpaka asubuhi. Hii ndio Tanzania, hii ndio CHAN, na hii ndio maana kwa nini viongozi wetu Mheshimiwa Rais wamefanya commitment kubwa kuhakikisha kwamba mashindano haya yanafanyika hapa Tanzania. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanafurahia michezo, wanafurahia burudani, lakini kuweka historia kubwa. Kwa mara ya kwanza kabisa hapa Tanzania tunaandaa mashindano ya CHAN. Tumekuwa tukizoea tu nchi nyingine zikiandaa, wakati mwingine tunasafiri kwenda. Sasa tunawaleta wageni nyumbani, wageni wanakuja hapa, kila sekta ya kiuchumi hapa inapaswa kunufaika. Mwenye biashara ya chakula, mwenye kuuza mboga, watu wa usafirishaji, wapeleka watalii sehemu mbalimbali kwenye vivutio vya utalii. Kwa kifupi ni kwamba mashindano yanakuja na pesa inabaki hapa nchini, na tunatamani kila mtu ahakikishe kwamba kama una biashara yako endelea kuchangamka. Wachezaji mbalimbali wanakuja hapa na washabiki wanaotoka nchi zingine wakija hapa wafurahie, lakini tuhakikishe kwamba na sisi tumenufaika kiuchumi. Kwa hiyo niwahamasishe kwenda kuujaza uwanja tarehe 2 siku ya Jumamosi saa 2 usiku mechi inapigwa pale, lakini baada ya hapo unakwenda kunapiga singeli na Tinga CHAN, Tinga Tanzania pia itakuwepo pale kwenye singeli. Kwa hiyo mambo ni mazuri kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 30.
Tuhakikishe kwamba tunaipa sapoti sana timu yetu, vijana wako vizuri, wachezaji wako vizuri. Kwa hiyo ni sisi Watanzania kuhakikisha kwamba nguvu yetu, sapoti yetu ndio itawafanya kombe libaki nyumbani. Si mnajua linakuja nyumbani. Kwa hiyo likija nyumbani lazima libaki hapa. Haliwezi kubaki hapa kama Watanzania hatutaungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakwenda kuishabikia na kuishangilia kwa nguvu timu yetu ya taifa ambayo iko tayari kabisa kwa mashindano. Nakushukuru sana mkurugenzi kwa jambo hili kubwa, na tuendelee kuhamasishana, kila Mtanzania apate taarifa sahihi na ashiriki kikamilifu katika CHAN Tanzania. Linakuja linakuja
Nyumbani.
Nyumbani.
Tinga CHAN, tinga Tanzania.
Tinga Tanzania.